Vimejitokeza vijimaneno maneno hapa, naambiwa kwamba kuna watu wanapinga mradi ule kufanywa na madiwani wa viti maalum.
Ni mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando ambaye amesema mradi wa kuchakata maji safi uliopo katika eneo la Mburahati utaendelea kubaki chini ya usimamizi wa wanawake licha ya kuwepo kwa maneno ya upinzani kutoka kwa baadhi ya watu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Msando ametoa kauli hiyo wakati akizungumza katika kongamano la wanawake Ubungo, ambapo ameeleza kuwa mradi huo ulianzishwa kwa lengo la kuwasaidia wanawake kupata fursa ya kiuchumi na kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa maji safi.
Wa viti maalum wanawake, tukaenda nao benki na mimi nilishiriki pamoja na katibu wa UWT wilaya. Benki wako tayari wanatusubiri sisi. Tunachohitaji ni kupeleka vikundi vitano kupitia jukwaa la wanawake, ambao kila kikundi kitapewa fedha hizo, waanze kuwa na mashine zao tano zenye gharama ya shilingi bilioni 1.3, waweze kuchakata maji, wafanye kama pale Mburahati wanavyofanya, kwa sababu pale nimewapa vikundi viwili vya wanawake guta mbili mpya kwa ajili ya wao kuuza maji pamoja na madumu, ambapo wanaweza kufanya hivyo na mradi huo unaendelea. Lakini vimejitokeza vijimaneno maneno hapa, naambiwa kwamba kuna watu wanapinga mradi ule kufanywa na madiwani wa viti maalum, kwamba sijui atakuja kuchukua kata. Ni mambo ya kipuuzi sana. Kwa hili nataka niliseme wazi, hakuna atakayezuia wanawake kupewa mradi huo. Mradi ni wanawake. Nachotaka mwenyekiti ni kwamba wao kwa sababu wana uwezo wa kusimamia wapewe wausimamie. Sasa mradi una wiki, una miezi miwili, tunaendelea kukutana kutana na katibu atakupa story nzuri, na ukikaa na madiwani wa viti maalum atakwambia kila siku naulizia mmefikia wapi, tumefikia wapi, watu wanapita huku wanapita huku. Lakini sasa nataka nitumie jukwaa hili kusema mradi wa kuchakata maji safi na salama ni mradi wa wanawake, hautaenda sehemu nyingine yoyote. Na kama watu hawataweza kufanya, sisi tutatafuta vikundi vyenye uwezo, tutavifanya kwa uwazi, kwa sababu najua ukifanya pembeni watu wataanza kutengeneza hadithi, wamepewa labda wa fulani huyo, wa fulani huyo, wa fulani. Sio unataka awe wa nani? Wa kwako. Kama unamtaka wewe, mpe wewe mashine basi.
Maji ni uhai. Niwaombe wale madiwani wa kata wanaume, msiogope. Mnaogopa nini? Msiwe na hofu. Naomba diwani mwanaume, naomba yuko pale. Nasikia kuna madiwani wa kata wanaume wanapata hofu kwamba hawa wanawake wakiwezesha mradi wa maji huu ambao wanakusudia kupata huo mradi kwa ajili ya kuyasafisha ili maji yale yaweze kuwa mazuri badala ya kuwa yana chumvi, wanapata hofu ya kwamba watachukua kata zao. Kwa hofu hizo hizo tunaweza tukachukua kata hizo hata bila kuuza maji. Mimi naomba waondoe hofu, kwa sababu wanawake hawa ndio waliowawezesha kuwa madiwani. Kura nyingi zinapigwa na wanawake. Sasa wasiende kuwakwamisha wanawake wanapopewa mradi. Mimi naomba kupitia kongamano hili, madiwani wote wa kata wale ambapo mradi unatakiwa kwenda, niwaombe sana waachie wanawake wapate mradi huo ili waweze kujiinua kiuchumi. Msitukwamishe.
Wanawake ni watekelezaji. Women are implementers. Sisi wanaume tumejaliwa matambo, yaani tumepewa kama ni ziada tulionayo sisi tuliopewa ni kujiamini kupita kiasi. Jambo ni dogo unalikuza kwa maneno, njoo kwenye utekelezaji sasa hamna chochote. Wanawake ni watekelezaji. Haishangazi sasa, haishangazi katika kipindi kifupi sana cha miaka 4.5 cha rais mwanamke tumefanya mambo mengi sana. Sababu ya msingi pamoja na sababu zingine Ni kwa sababu wanawake ni watekelezaji, ni watulivu, maneno machache, vitendo vikubwa. Mimi nipo serikalini nafahamu mambo yaliyofanyika, mambo yaliyokuwa magumu. Ameondoka rais wetu wa awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. Magufuli, Mungu ameendelee kumrehemu. Ametuanzisha miradi mikubwa haya mareli haya, lakini mpaka anaondoka reli ilikuwa haijafika 20%. Bwawa la Mwalimu Nyerere ameondoka halijafika 30%. Ile daraja kubwa watu wengi hawaelewi. Ile daraja la Busisi ni kubwa, sio daraja la Tanzania, ni daraja la kimataifa, ndio maana linatajwa. Kwa sababu tuna madaraja nchini zaidi ya 900 nchini. Lakini siku zote tunataja daraja la Magufuli ile au Busisi kwa sababu ya ukubwa wake. Miradi yote hii imesimamiwa na mama mwanamke, imekamilika.